Wayuayidunahu bilimani alfajira, wanausaidia Uislamu wao kwa kutangaza imani ya uongo, wakisema sie tumeamini. Waongo, hawajaamini. Na kwa kuthibitisha kwamba nyoyo zao hazijaikubali imani, Allah anasema lau yajiduna maljaan, kama wangepata mahala pa kuchupia, pa kukimbilia. Anasema siwezi kuishi kwenye nchi hii ya watu wa aina hii, bora nikaishi kwenye nchi ya makafiri huko. Aondoke Madina, mahala panapotawaliwa Kiislamu, akatafute nchi nyingine akaishi. Lakini mazingira pia hayakuwa rafiki ya yeye kuondoka Madina akatafute mahala pengine. Kote hakukuwa na utulivu. Hapa ndo kakaa kwa utulivu, kuna mali zake, kuna familia zake, hapa ondokeki. Ndo maana Allah akatumia lau yajiduna maljaan, ingelikuwa wana uwezo wa kupata pahala pa kukimbilia, yani maljaan bimaana husnan yaljauna ilaihi, wangepata ngome wakaona tukenda kwenye ngome fulani tuko safe, tuko salama, wangeiendea hiyo ngome wakajifiche huko. Lakini hapa wanakaa nanyi kwa shida, nguvu kubwa wanaichukua ya kuchukua tahadhari, musiwajue. Wangelikuwa wana mahala salama pa kukimbilia, wangelienda huko. Au magharatin au saradibin yakhtafuna fiha. Magharatin ni sehemu salama kama mapango, kusiko na umiliki, ufuatiliaji. Wao wakenda wakakaa wakaendesha maisha, wangeenda zao huko wakakaa mbali na nyinyi. Au mudakhalan. Mudakhalan ni mahala kwenye community ya watu wenye nguvu. Tunaondoka kwenye himaya hii, hatupendezewi na sharia za nchi hii, tunaenda kwenye nchi fulani, sharia zake ni rafiki na yale ambayo tunayataka. Inawezekana mtu hapendezewi na sharia za Tanzania akaamua kuondoka akaenda zake Canada, japo kule wanaume wanaoana wenyewe kwa wenyewe, lakini anasema kule kuzuri kuliko hapa, akaenda zake. Angepata tu mtu pa kukimbilia, yani makanan yadkhuluna fihi walau dayiqan mudakhalan, kama wangelipata mahala pa kwenda kujichomeka, hata kama ni mahala pa dhiki, mahala finyu, lakini wao tu wawe huru na salama na misimamo yao. La wallau ilaihi, wangeiendea sehemu hiyo. Wahum yajmahun, huku wakiwa wanaondoka kwa kasi. Yani la akbalu ilaihi yasrauna isra'an kalfarasi almajmu'i, wangelipata fursa kama hizo zilizotajwa, wangeliitumia kwa kuiendea nafasi hiyo, tena wangeenda kwa spidi kama farasi aliyetolewa shoti. Yule farasi anayehimizwa nenda, kimbia kimbia kimbia, ndo alfarasul majmu'i. Wasingeondoka kwa mwendo mdogo mdogo hapa, wangekuwa wanakimbilio, wangeondoka haraka iwezekanavyo. Lakini kwa wakati huo hawakuwa na mahala pa kukimbilia. Mahala pekee pa kukaa na familia zao na mali zao ni hapa hapa tu. Kwa hiyo wanakaa kwa shingo upande, hawayapendi mambo yanayoendeshwa hapa, hawazipendi sharia zinazotawala jamii hii ya Kiislamu, hawapendi mambo mengi ya imani, lakini hawana budi, lazima wakae. Walmuradu, na makusudio ya aya, walmuradu min alayati, makusudio ya hizi aya, tanbihu lmuminin, ni kuwatanabahisha waumini wa kweli. Population wise tuko wengi, ukiulizwa wote Waislamu, lakini ni Waislamu kweli wanaopenda ule Uislamu, wanaishi Kiislamu? Hapo tutakuwa tunagawika. Kuna wanaoupenda Uislamu na kuna wanaochukia Uislamu katika Waislamu wenyewe. Lakini ni mabingwa wale wanaochukia Uislamu, ni mabingwa wa kujificha, wasishtukiziwe kwamba wanauchukia Uislamu. Na ndio maana wepesi kula yamini, jambo kidogo anaapa, wala hapahitaji kuapa, ataapa, ni kinga ile kwake.
Kwa hiyo muradi wa aya hizi ni kuwatanabahisha waumini ila anna almunafiqina, kwamba watu wanaosifa na tabia ya unafiki, lau qadiru ala alhurubi, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Kiislamu, lau qadiru au qadaru ala alhurubi minhum, wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya Waislamu, walau fi sharri alamkanati, hata kama wataenda mahala pabaya sana, lakini wao wawe salama, wangelienda, wangetumia fursa, kwa sababu si watu walalamishi, wako double standard. Wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, wanafiki wakikutana na waumini husema si tumeamini, waumini wenzenu, nyoyoni wanajijua wenyewe. Wa idha khalau ila shayatinihim, lakini wanapokuwa khalwa faragha wao na wale makafiri wapenzi wao, qalu inna ma'akum, na wao huambia hivyo hivyo, sisi tuko pamoja na nyinyi. Inna ma'akum, sisi tuko pamoja na nyinyi. Innama nahnu mustahzi'un, mkituona tuko kule misikitini na wale jamaa huwa tunawafanyia istihzai tu, tunatengeneza usalama wetu tu. Si unajua wale ukifyatuka wakikutambua huna maisha. Kwa hiyo ukituona tuko na wale Waislamu tunawafanyia istihzai tu, wenyewe wanajisikia raha tukiwaambia sio Waislamu, lakini sisi sio Waislamu, sisi tuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo anaweza kukopu na mazingira yoyote. Akija kwa Waislamu anawaambia mimi mwenzenu, akienda kwa makafiri anawaambia mimi mwenzenu. Kwa hiyo angelipata fursa ya kuchomoka hapa anapopachukia, angelikwenda kwenye sehemu nyingine, japo ya shari, japo mbaya, kwa sababu anao uwezo wa kuwahadaa na wale wakaaminisha kuwa ni mwenzao, na anaweza akafanya lolote mahala popote. Akija kwa Waislamu huyafanya yale ambayo ni ya muhimu na ya lazima kufanywa na Waislamu, anafanya. Na akenda kwa kafiri ana uwezo ule ule wa kuyafanya yale muhimu ambayo makafiri wanayafanya, atayafanya tu. Kula nguruwe atakula, wanawake kule ndo nje nje, atapiga tu, atagonga tu. Kwa hiyo hamna shida. Saa huyu si katika wale, ingekuwa ni wale asingefanya hivyo. Anaweza kwenda na mazingira yoyote. Kwa hiyo muradi wa aya hizi, anasema Sheikh, wal muradu min al ayati, muradi wa aya hizi tanbihu almu'minin, ni kuwatanabahisha Waislamu ila anna almunafiqina, wafahamu kwamba hawa wanafiki lau qadaru ala alhurubi minhum, kama wangeliweza kukimbia kwenye jamii ya waumini, walau fi sharri alamkanati, hata kama wakimbilie kwenye maeneo mabaya ya shari, wa akhsaha, yaliyokuwa mabaya maovu, la faalu, wangelifanya hivyo, mradi hapa wanapachukia wangeondoka tu. Lishiddati bughdihim lakum, kwa jinsi wanavyowachukia sana. Chuki ya imani kwao ni kubwa, wanawachukia sana waumini, lakini hawataki kuwadhihirishia kwamba tunakuchukieni. Kwa hiyo hata kama kuna mahala pabaya kwa watu wa shari, wangelikwenda na wangejisikia wako salama tu. Kwa hivyo basi, nyinyi waumini, fala taghtarru biimanihimul kadhiba, vile wakila yamini zao za uongo, mkiona alama za kwamba hawa watu si katika sisi, msidanganyike kwa zile yamini zao za uongo wanazowapa mara kwa mara. Muwe na uwezo na nyinyi wa kuwapima watu, huyu anaapa tu lakini muongo. Msidanganyike na yamini zao za uongo. Annahum ma'akum wa minkum, wanapoapa kukuthibitishieni kwamba wako pamoja na nyinyi na wao ni miongoni mwenu, msiwakubalie tu kirahisi, kwa sababu hawa nafsi zao zinakuchukieni na zinachukia hiyo mila yenu. Jengine Allah anasema wa minhum, na katika watu wa aina hii, man yalmizuka fi sadaqat, wako wanaokukejeli kwenye masala ya sadaka. Wa minhum, na katika wanafiki, man yuibuka ya Muhammadun, wako wanaokuaibisha ewe Muhammad, wanakuumbua ewe Muhammad, fi qismati sadaqati, Unaposimamia zoezi la kugawa sadaka, sawa sawa sadaka hii katika zile sadaka za wajibu ambazo ni zaka, anagawa kuwapa wanaostahiki kupewa, au sadaka za kawaida za tatawa. Watu wengine hawaridhiki, ndo kagawa vipi? Tizama yule kampa kingi, huyu hapa wa karibu kesha mtuma sana hajampa kitu, huyu hivi. Kwa hiyo hata mtume akisimamia ugawaji wa yale manufaa mafao, wao wanahoji kwa lugha mbaya, wanamtuhumu vibaya mtume, hawapendezewi na ugawaji wake, wanafiki hao. Fa in utu minha, kwa sababu wenyewe wanajuana, ni timu kubwa. Watu wao wakipewa katika ule mgao zaka au sadaka, radu, wanaridhia, kwa sababu favorite interest yao ni maslahi. Wakipata maslahi wanaridhia, wanasema hapa tumetendewa haki, kapata hapo. Yani fa in a'tatahum, kama utawapa mgao wa sadaka, min tilka sadaqati, katika hizo sadaka zinazogawiwa, istahsanu fi'laka, wanakuona umewatendea haki, umefanya vizuri. Sema hapa mtume kafanya sawa kabisa, kagawa positively. Wa in lam yu'tau minha, kama hawakupewa kutokana na mgao wa sadaka, idha hum yaskhatun, wanachukia. Na wakichukia sio wananyamaza kimya, wanatoa cheche za kuonyesha hawakufurahi, wamechukia. Kwa hiyo kiongozi yupo lakini hatiiwi. Wanaongozwa wakitaka kumtukana wanamtukana wakati wowote. Katenda jambo hawakulipenda watafanya masuala magumu. Nidhamu ya taa kwao hakuna. Si watu ambao wana msimamo wa taa kwa kiongozi. Wao wana msimamo wa maslahi yao yaende sawa, asipotutendea tunavyotaka tutafanya jambo fulani. Kwa hiyo wao waangaliwe wao tu siku zote, maslahi yaende kwao tu siku zote. Hata kama kumeonekana kuna haja uzito sasa hivi uwekewe upande huu, hawa ni wahitaji zaidi, hawa wanacho chochote, hawawezi kuridhika. Kwa nini hatukupewa? Watafanya tu utovu wa nidhamu. Kwa hiyo hii pia ni tabia yao moja mbaya walionayo wanafiki. Yalmizuka fi sadaqati, wanakutukana, wanakuumbua, watakutusi katika zoezi la kusimamia ugawaji wa sadaka. Wa in utu minha fa in utu minha, wakipewa wao wa aina hii sadaka, radu, wanaridhia. Wa in lam yu'tu minha au yu'tau minha, kama hawakupewa hiyo sadaka, idha hum yaskhatun, wataonyesha cheche zao za hasira, watachukia. Wa in lam tu'tihim, kama hukuwapa, yani uzingatie, ukitaka salama ujikinge na shari za midomo yao na ndimi zao, we kila siku we unawapa wao tu, unawapa wao, uwaneemeshe wao tu. Wengine wakimya wanaweza kuvumilia, achana nao, hivi mtaenda sawa. Kama hukuwapa minha, katika mgao wa hizo sadaka, ma yurdihim, kama hukuwapa kiasi ambacho wataridhika, sakhitu, watachukia. Sakhitu alaika wa abuka, watachukia na watakutia aibu tu, watakutukana matusi ya nguoni, hata kama wewe mtume wa Mungu. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, yuqsimu ghanaima Hunaini. Katika mazingira ya kushuka aya hizi, mtume alikuwa anagawa ngawira zilizopatikana kwenye vita vya Hunaini, na pale walipata ngawira nyingi za kutosha. Fajaa ilaihi rajulun, akamjia mtu mmoja, min almunafiqina, katika hao wanafiki. Na mtume alikuwa anawatambua kwa alama zao, alipewa elimu ya kutosha ya kuwajua. Kwa hiyo mtume alikuwa akionana nao Akiongea nao anawajua watu ndani wao. Kwa hiyo kaja mtu mmoja katika watu wanafiki, yuqalu lahu Dhul Khuwaisira, anaitwa Dhul Khuwaisira jina lake. Hakuwa na imani nzuri ya dini. Faqala, kaja kwa mtume huyu bwana akasema, i'dil ya Muhammad. Yani mtume ndo anagawa ngawira. Huyu bwana akashindwa uzalendo, akashindwa kuvumilia, kaja kwa mtume akamwambia, i'dil ya Muhammad, Muhammad unagawa sivyo, fanya uadilifu. Yani mtu tu from nowhere anamfundisha mtume wa Mungu ambaye hufanya mambo yake kwa maagizo, anamwambia fanya uadilifu. I'dil ya Muhammad, fanya uadilifu wewe Muhammad. Fa innaka lam ta'dil, kwa sababu hivi unavogawa hujafanya uadilifu. Kaja kumkosoa mtume. Faqala sallallahu alayhi wasallam, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika kumjibu huyo bwana. Faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume sallallahu alayhi wasallam, wailak, ole wako, illam a'dil faman ya'dilu, kama mimi sijafanya uadilifu nani mwingine atafanya uadilifu? Yeye mtume huwa anafanya anayoyafanya kwa maelekezo anayopewa kutoka mbinguni, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa yeye hutekeleza tu alichoambiwa. Mtu wa kawaida anamjia kumcommand, anampa amri, i'dil ya Muhammad fa innaka lam ta'dil. Muhammad, fanya uadilifu katika kugawa yako, hapa unavyofanya hujafanya uadilifu. Na mtume akaambia, wailak, ole wako, illam a'dil, kama mimi sifanye uadilifu, faman ya'dil, nani atakayefanya uadilifu? Ila alhadithi, mpaka mwisho wa hadithi. Hadithi ni ndefu, ni tukio limetokea likapelekea aya hizi kushuka. Lakini Allah akasema, walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu, kama hawa watu ni waumini kweli kama wanavyodai, wangeliridhia vile anavyogawa mtume wetu. Walau annahum radu, kama wangeliridhia ma atahumullahu, kile walichopewa na Allah. Wamepewa na Allah kwa sababu huyu aliyewagawia ndivyo alivyoambiwa, Allah ndo kamwambia. Sasa wangeliridhia vile wanavyopewa na Allah, hawa mara hii usiwape, wana maisha hawa, wanaweza kujikimu. Kuna watu huku choka mbaya, waangalie hawa. Sasa nyinyi simridhie, ikitokezea second session si mnazingatiwa? Kama wangeliridhia alichowagawia Allah na mtume wake, ai maana yake walau anna haulai alladhina abuka, lau kama hawa watu wanaokuaibisha ya Muhammad, ewe Muhammad, kama watu hawa radu bima ataitahum, wangeliridhika na hicho ulichowapa, mina sadaqati, katika sadaka, waqanau, na wakakinai, bitilka alqismata, kwa hicho kigawanyo ulichowapa, wa in qallat, hata kama kingekuwa ni kidogo, wangekinai tu kwamba haya ndiyo maagizo ya Allah aliyomwagiza mtume wake,